Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumeona ndani ya siku mbili tatu kukiwa na ongezeko la watu ambao wanapata maambukizi ya virusi vya korona hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wetu Red Cross na UNICEF za kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika ngazi ya jamii, lengo likiwa ni kukata mnyororo wa maambukizi kutoka mtu kwa mtu. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba tunazindua mpango mahususi wa kutumia vikundi vya kijamii kwenda kuelimisha, kuhabarisha na kutoa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Kwa hiyo vikundi hivi vya kijamii tunafanya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu wa Red Cross chini ya ushirikiano pia wa UNICEF. Kwa hiyo tutakuwa na magari 18 ambayo yatatembea katika mitaa mbalimbali ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tutaenda katika mikoa mingine ambayo tumeibainisha kwamba ni mikoa hatarishi. Kwa hiyo magari haya 18 yatakuwa na watu wanne pamoja na mtaalamu kutoka Wizara ya Afya ambaye atakuwa anatoa taarifa na elimu sahihi kwa wananchi kuhusu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Tutafanya kwa siku 20 tukiona ili kuangalia hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu, na endapo kutakuwa na haja basi tutaongeza siku. Kwa sababu kama nilivyosema, lengo letu la serikali sasa hivi ni kukata mnyororo wa maambukizi, na tunaweza endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atachukua hatua. Kwa hiyo tutafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Arusha, tutafanya Kilimanjaro, lakini pia kuna mikoa mingine ambayo tumeibainisha kuwa ni mikoa hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya korona. Lakini pia tutaenda katika mikoa mingine ambayo tumeibainisha kwamba ni mikoa hatarishi. Kwa hiyo magari haya 18 yatakuwa na watu wanne pamoja na mtaalamu kutoka Wizara ya Afya ambaye atakuwa anatoa taarifa na elimu sahihi kwa wananchi kuhusu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Tutafanya kwa siku 20 tukiona ili kuangalia hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu, na endapo kutakuwa na haja basi tutaongeza siku. Kwa sababu kama nilivyosema, lengo letu la serikali sasa hivi ni kukata mnyororo wa maambukizi, na tunaweza endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atachukua hatua. Kwa hiyo tutafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Arusha, tutafanya Kilimanjaro, lakini pia kuna mikoa mingine ambayo tumeibainisha kuwa ni mikoa hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya korona. Tunawashukuru Watanzania katika suala la kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Wamelipokea vizuri sana. Lakini kuna jambo moja lazima pia tuliwekee msisitizo na nguvu kama tulivyofanya katika kunawa mikono. Nalo ni kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwenye hili tunawaomba Watanzania kama walivyopokea maelekezo ya wataalam ya kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, tunaamini pia watu wataenda shambani, wataenda katika kazi zao, wataenda kwenye biashara zao, lakini watachukua tahadhari na kuzingatia maelekezo ya wataalam ya kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba tunazindua mpango mahususi wa kutumia vikundi vya kijamii kwenda kuelimisha, kuhabarisha na kutoa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Rai yetu kwetu kwa Watanzania, kama huna shughuli yoyote, huna haja ya kwenda kukaa kijiweni, huna haja ya kutoka nyumbani kwako kwenda kuzurura mjini. Kwa kupitia vikundi hivi vya kijamii tutawafikia Watanzania, lakini tunalenga hasa katika sehemu za wazi za umma. Kwa hiyo magari haya 18 yatakuwa yanapita katika maeneo ya masoko, yatakuwa yanapita katika maeneo ya stendi za mabasi ikiwemo feri, yatapita katika maeneo mbalimbali ya jamii, lakini pia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili magari haya yatakwenda sehemu za ibada, kwenye misikiti, kwenye makanisa, ili kuwawezesha kila mwananchi kuhusu ni jinsi gani wataweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hii ni sehemu ya magari 18 ambayo tutatumia kwa ajili ya kwenda kuifikia jamii Ili kupata taarifa na elimu zaidi kuhusu kujikinga na virusi vya korona. Kwa hiyo kabla hatujaanza kutoa elimu, tuwaonyeshe wananchi kwamba tunahitaji umbali wa mita 1. Hapa hata nikikohoa au nikitoa makamasi hayawezi kumpata Dr. Ama, na makamasi ya Dr. Ama au makohozi yake hayawezi kunirukia mimi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza umbali wa mita 1, angalau mita 2 itapendeza zaidi, lakini mita 1 kati ya mtu na mtu.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Afya kwa ujumla pamoja na Red Cross kwa ujumla. Mimi kama volunteer wa Red Cross mkoa wa Dar es Salaam naahidi kwamba tumeyapokea maagizo ya Wizara ya Afya na pia tutaenda kufanya uelimishaji kwa ngazi ya jamii kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla na wizara kwa ajili ya kutimiza ile dhima kubwa ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu wa COVID-19. Na niseme kabisa kwamba volunteer wote tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana, maana ni wajibu wetu na ni jukumu letu kwa ajili ya uokozi wa maisha ya binadamu. Sasa tunafanya juhudi zetu kama tunavyotakiwa kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo haya ya kupunguza huu mnyororo wa maambukizi kama ambavyo imekusudiwa na taifa zima kwa ujumla.
Kwa hiyo mimi ni washukuru sana Dr. Subi kwanza na timu yako kwa kuandaa jambo hili, lakini nawashukuru sana wenzetu wa Red Cross ambao kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele katika kuitikia masuala mbalimbali ya majanga ikiwemo mafuriko, na sasa hivi tunashirikiana na Red Cross katika kuifikia jamii. Nimalize kwa kuwataka wananchi kuwapa ushirikiano vijana wetu ambao wataenda field.
Mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini tarehe 16 mwezi wa 4 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 6 wa korona COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 24 kutoka 18 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 15 Aprili 2020. Taarifa za wagonjwa wapya ni kama ifuatavyo. Moja ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Timbweni. Wa pili ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Magogoni. Watatu ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Kwarara. Wanne ni mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 58 mkazi wa Kilima Hewa Juu. Watano ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Amani. Wa sita ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Kidoti. Wagonjwa wote ni raia wa Tanzania, hawana historia ya kusafiri nje ya nchi siku za karibuni. Wagonjwa wote wamelazwa katika vituo maalum kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo kunawa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuhairisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyote vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Aidha, katika kipindi hiki tunawataka wananchi wale wanaofikwa na misiba wachukue tahadhari jinsi ya kuwashughulikia, kuwakafini na kuwazika maiti, na tunashauri ni vyema washirikiane na wataalamu wetu wa afya kwa kupata miongozo stahiki. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Imetolewa na Hamadi Rashidi Mohamed. Huyu ni waziri wa afya Zanzibar. Hadi sasa jumla ya wagonjwa wa korona walioripotiwa ni 94 ukichanganya na wale 88 waliotajwa jana na Waziri Ummy Mwalimu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametangaza siku 3 za maombi kuanzia hapo kesho. Katika ukurasa wake wa Twitter, Rais Dr. Magufuli ameandika, ndugu zangu wa Tanzania, Kutokana na ugonjwa wa korona, na waomba tutumie siku tatu za kuanzia kesho tarehe 16 hadi 19 Aprili 2020, yaani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kumwomba Mwenyezi Mungu aliyemuweza wa yote atuepushe na janga la ugonjwa huu. Tusali kwa kila mmoja kwa imani yake, atatusikia. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, tangazo hilo la rais limekuja huku kukiwa na ongezeko la wagonjwa 6 wapya waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Na mtazamaji, taarifa kama inavyoonyesha ni kwamba maambukizi mapya yako 6 na waliopona tayari wagonjwa 11, waliopoteza maisha ni wagonjwa 4, na idadi ya waliokwisha ambukizwa kwa ujumla wake ni wagonjwa 94, na wale ambao bado wanafuatiliwa ni 1191. Waliomaliza ufuatiliaji ni watu 709. Kwa upande wa Zanzibar ni kwamba maambukizi ni watu 24, Arusha watu 3, Mwanza watu 3 na Dar es Salaam ni 62. Hivyo ndivyo hali ilivyo hivi sasa kwa upande wa maambukizi ya korona hapa nchini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.